Wadau na wadakuzi, Kenyan content creator Mjaka Mfine amewafurahisha Wakenya, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuwapongeza Wakenya kwa kusimama na Wanatanzania despite wao kutopiana maneno a few months, ambapo kumekuwa na chuki na vita pale online kati ya Kenya na Wanatanzania, lakini wakati ambapo uchaguzi umekumbwa na mauaji ya kiholela holela, Wakenya walisimama na Watanzania ambao walikuwa wakiandamana na kudemand reforms na kusema no reforms no elections. Na hata baada ya wao kuandamana pale, inasemekana kwamba uchaguzi uliendelea na wale ambao waliweza kufanya uchaguzi haijajulikana nani waliweza kumchagua Mama Suluhu, kwa sababu ilisemekana baadaye kwamba ameshinda with 97.7% votes, na ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi, kwa sababu hata baada ya eti ya kusema kwamba Wanatanzania wamemchagua pale, alienda na kuapishwa pale ina military camp, yani aliogopa Wanatanzania.
I honestly feel like Kenyans are the most sweetest, meanest, loving and caring bullies. I mean, ona vita yenye inaendelea Tanzania and everything that is happening in Tanzania. Kenyans wameichukua wakai own. It's like we are the ones fighting for their freedom. Una get like we care that much. Yes, tunakuwaga na vita online, but sasa tuko zile za hata tukiwa na vita au ni wetu. They are our people. Kenyan celebrities, influencers, content creators, people themselves, the people themselves wanapost kila pahali wako. Hey, pana tunakwanga very sweet by the way. Tunakwanga the kindest people. Yes, we are bullies. Yes, tunakuwa rude, tunakuwa bad, but we are very sweet. Unlike Tanzanians, ile time tulikuwanga na maandamano, they were not even like that so much in our business. Hata hakuwa na post ama hakuwa hata busy na sisi. But design sisi tunawang'ang'ania bana. Hey! We, enyewe sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu tu wazuri. Ni tu mtu tu mmoja ndio mbaya kwetu, lakini sisi ni wazuri. Huyo tu anyway.